Mtume awaonye kwamba acheni upuuzi wa kumshirikisha Allah. Mungu ni mmoja. Na mwanzo wa dawa Mtume akiwaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, hakuna mwinginewe anostahiki kuabudiwa kwa haki kwa sawasawa isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na mkifanya hivyo mmefaulu hapa hapa dunia na kesho akhera. Kwa hiyo Ummul Qura, watu wale walikuwa wametopea kabisa katika ushirikina wa ajabu kabisa, kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kinamuudhi sana mtu kuwa mushrik. Mushrik unamshirikisha Allah na kitu kingine, tena kitu dhoofu lhal. Unatengeneza jiwe unalichonga, unasema huyu ni Mungu wangu. Ni hatari sana. Mungu aliyokuumba akakupa kila kitu, unaghafilika naye. Jiwe au kipande cha mti unakichora au unakitengeneza, unatengeneza sanamu, unatengeneza kinyago na kadhalika, unakijalia kwamba ni Mungu wako. Ushirikina ni kitu kibaya kabisa. Ya Muhammad, waonye, waambie waache. Na sio hao tu, waman haulaha. Wafasiri wanatuambia katika lugha ya Qur'an ni yale maeneo yote ya ardhi ya Mwenyezi Mungu ambayo yamejumuika ubavuni pembeni ya Ummul Qura. Maana yake unapoitizama Maka utakuta pale kuna bara la Asia, halafu haulahu, ubavuni mwake utakuta kuna bara vile vile la Afrika, Australia, Marekani na kadhalika, Ulaya, yote yanaingia katika haulaha. Wote wafikishiwe, sio Ummul Qura peke yake tu. Na vile vile uwaonye, waambie kwamba muelewe kuna yaumul jam'i, kuna siku ambayo mtajumuishwa, mtakusanywa nyie wote, na vitendo vyenu mliovifanya, amali zenu mliozifanya zitasomwa pale mbele ya mahakama ya uadilifu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfanye mfanyayo, iwe ni mchana au ni usiku, lazima siku ile ipo. Kwa hiyo mtahadhari sana.